Kwa majina naitwa Jeremiah Joel Kishili, ni mwenyekiti wa halmashauri ya Meru. Kwanza nichukue nafasi kushukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametusafirisha kutoka maeneo mbalimbali ya nchi kukutana hapa Zanzibar kwa ajili ya mkutano wa ALAT ambao kwa kweli ni mkutano muhimu sana. Mkutano huu ulianza juzi, jana tumeendelea nao na leo tumemalizia. So kweli huu ni mmojawapo wa mikutano muhimu sana katika halmashauri zetu, kwa sababu tunavyokuja tunakutana na mambo mengi ambayo serikali inahitaji sisi kama wenyeviti wa halmashauri kuyafanya. Lakini tunavyokuja huku tunakuja kwa ajili ya kupata maelekezo ya serikali, lakini pia kuja kujifunza kwa wenzetu. Yaani tunapokutana tunabadilishana mawazo kati ya halmashauri moja na nyingine, kati ya manispaa moja na nyingine, kati ya jiji moja na jingine, kuangalia ni jinsi gani ambavyo wao wameweza kwenda mbele au ni changamoto gani ambazo wamekutana nazo na wakaweza kuzitatua. Na kama ulivyosikia jana wakati waziri wa TAMISEMI anaongea, mama ameshukuru sana kwamba tunafanya kazi nzuri, lakini pia akahitaji tuongeze juhudi hasa katika kukusanya mapato, kwa sababu ili halmashauri zetu ziweze kuendelea lazima tuongeze mapato. Lakini pia mama alisisitiza swala la kuwa na miradi mipya au miradi ya mikakati ambayo inaongeza mapato katika halmashauri. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliwakilishwa na waziri wa TAMISEMI. Kwa hiyo maagizo aliyotoa Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Dr. Samia Suluhu Hassan ni kuhakikisha kwamba tunaenda kuongeza mapato kwenye halmashauri zetu na kuhakikisha kwamba vyanzo vyote vya mapato vinakusanywa kwa kutumia mfumo unaotakiwa, wa kuhakikisha kwamba hela zote zinaingia kwenye mfumo unaotakiwa. Lakini pia akaagiza kwamba tuende tukabuni miradi mipya, miradi ya mikakati, miradi ambayo inaenda kuleta tija kwenye halmashauri zetu. Na tunapokuwa na miradi kama hii ndio inayosaidia sasa kuendesha halmashauri zetu, na sio kuendesha halmashauri zetu tu, kuhakikisha kwamba tunaenda kutoa hizi hela kwa ajili ya miradi ya wananchi. Kwa mfano, kuna swala la maji, kuna swala la afya, kuna swala la shule na mambo mengine yote ambayo yanatakiwa tuyafanye katika halmashauri yetu, hasa tukizingatia kwamba wananchi wanataka huduma hizi. Lazima tukubali, hata tulipokuwa na waziri alisema hilo kwamba serikali za mitaa ndio nguzo. Yaani serikali inapata taarifa zote kutoka serikali za mitaa, na ndio sababu yeye kama yeye Mama Samia ana rais wetu Samia Suluhu Hassan anapenda sana kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma sahihi. Je, anapata kupitia wapi? Kutoka serikali zetu za mitaa. Ndio chanzo cha kujua kwamba wananchi wanataka nini, na tukishajua chanzo kwamba wananchi wanataka nini, na sisi tunaipeleka mbele kwamba wananchi labda wanataka shule, wanataka barabara, wanataka huduma za afya. Sasa kutoka kule serikali nayo inapata kujua kwamba wananchi wa eneo fulani, lazima tuseme halmashauri ya Meru, wanahitaji kitu gani. Halmashauri yetu ya Meru kwa kweli tumejipanga hata kabla kuhudhuria kikao hiki. Kwa tumeshajipanga kuhakikisha kwamba tunatafuta miradi ya kimkakati ambayo itaenda kuinua kiwango cha makusanyo katika halmashauri yetu. Na kwa mfano tulikuwa tumepanga kuwa na soko kubwa la mkakati ambalo tayari tulishaandikia andiko. Pia tulipanga kuwa na stendi, na lakini pia tumeweka sehemu mbalimbali kwa ajili ya kushirikiana na wadau mbalimbali ili waweze kuja kuwekeza. Kwa mfano tulikuwa tuna mpango wa kutafuta wadau kwa ajili ya kuwekeza kwenye eneo letu la Madira, lakini kuna mpango pia wa kuwekeza kwenye eneo letu la shamba la Valiska. Kwa hiyo vyote hivi tumevitangaza ili tuweze kupata wadau, kwa sababu serikali haiwezi kufanya vitu vyote hivyo. Kuna swala la PPP. Nasi katika halmashauri yetu ya Meru tumeliwekea mkazo kabisa ili tuweze kushirikiana na wadau wengine ili tuweze kuwaletea wananchi wetu maendeleo. Wahimize sana wananchi wetu wa Meru. Kama tunavyofahamu, hakuna serikali ambayo imefanya mambo yote kwa wakati mmoja. Tunafanya kwa awamu, lakini wananchi wa Meru tushirikiane kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunachangia na sisi katika kuendeleza maendeleo katika halmashauri yetu ya Meru. Kwa sababu tukiachia serikali tu, sokoni inakuwa ngumu sana. Kwa hiyo niwaombe sana wananchi wa halmashauri yetu ya Meru tushirikiane na serikali kuhakikisha kwamba tunaipa support serikali pale ambapo wanaleta pesa, lakini na sisi wananchi tunatakiwa tuchangie swala fulani. Naomba sana tushirikiane kwa pamoja ili tuchangie. Kwa mfano unakuta shule, serikali imeleta ujenzi wa shule, lakini tunatakiwa sisi wananchi wa eneo husika labda tuchimbe msingi, Tulete mawe. Naomba sana tushirikiane na serikali kuhakikisha kwamba miradi hii inakamilika kwa muda. Lakini pia kwenye kushirikiana na serikali, so kweli lazima niseme kweli, ni vizuri wananchi tukafahamu kwamba kulipa kodi ni sehemu nzuri sana, au ni sehemu ambayo kila mwananchi anatakiwa alipe, kwa sababu tunapolipa kodi ndizo hela sasa zinazorudi kwenye halmashauri zetu kwa ajili ya kujenga shule, kwa ajili ya maji, kwa ajili ya barabara na mambo mengi. Kwa hiyo niwahimize sana wananchi wangu wa halmashauri yetu ya Meru kuhakikisha kwamba tunalipa kodi, tena tunalipa kodi kwa wakati, tena kwa furaha, kwa sababu ndio sehemu ya kutuletea maendeleo. Lakini pia nichukue nafasi hii kuwapongeza viongozi wote wa ALAT, mwenyekiti, makamu mwenyekiti na sekretariat kwa ujumla kwa maandalizi mazuri ya mikutano hii, lakini pia kwa mambo mengi yanayofanywa. Kwa mfano, tunapokutana ALAT ni mojawapo ya sehemu ambayo tunajifunza mambo mbalimbali, lakini pia ni sehemu ambako sisi waheshimiwa madiwani tunaleta yale yanayotusibu. Kwa mfano, tunawatetea waheshimiwa madiwani wetu kwa ajili ya posho zao au kwa ajili ya kuinua au kuongeza posho ambazo madiwani wanapata. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana secretariat kwa sababu mara nyingi tunapokutana kweli tunaona nao wanafuatilia na wanapeleka sehemu husika. Naomba sana tuzidi kushirikiana kuhakikisha kwamba ALAT yetu inaenda mbele.